wal mahabba baina almuslimin min a'zami maqasidi shari'ati alislamiyya. Al-ulfa wal mahabba baina almuslimin min a'zami maqasidi shari'ati alislamiyyati almutahhara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mengi ameyasema mgeni rasmi, lakini pia ameyasema baba yangu Sheikh Isa, lakini kuna jambo wamelifanya kivitendo, acha kwa kusema, wamesema alafu wakatufundisha kivitendo. Wamesema lakini hawakuishia kusema tu, wakatufundisha kivitendo, kuonesha kwamba mshikamano na upendo kati ya Waislamu min a'dhami maqasidi shari'ati al-islamiyyati al-mutahhara, katika malengo makubwa ya sheria ya Uislamu, miongoni mwa hayo makasidi makubwa ya sheria hii ya Uislamu ni mshikamano na upendo. Hivi ukilichunguza hili jambo, sisi ni watu wa kusema mbele yao, halafu wamezungumza wao dakika chache kabisa, alafu zote wameachiwa kina nani? Unajifundisha nini? Acha dharau, soma kivitendo kama tulivyosomeshwa. Shekhe wa wilaya ya Dodoma, shekhe wa wilaya ya huko, baba yangu Shekhe Isa, kivitendo wametusomesha kuonesha tukiishi kwa utaratibu huu, kwa mfumo huu, watu wa Dodoma wakaenda kule. Hivi sisi tukienda kule tunaenda kuzidisha nini? Tuna baraka gani? Tuna utukufu gani ambao labda tukifika kule kwa utukufu tulionao yale mazingira yatabadilika? Tuna utukufu upi? Kule kuna mabwana wakubwa wanatutaka sisi twende kule ili tukasafike. Ndugu zangu, Sheikh Abdul Qadir, kwa upendo mliotuonesha kimaneno na kivitendo, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Mwalimu Idi, wasiokuwa Waislamu ikatokea wamepita hapo, ghafla wamekuta ili grupu, lazima watajiuliza na ima watawauliza watu pa ni nini? Watapewa majibu kwamba hawa ni Waislamu wamekaa kwa ajili ya kumzungumza mtume wao.
Uislamu utakuwa umetangazika. Lakini kitu gani kimetangaza? Hii hali ambayo iko hapa. Kama hivi vigrupu na hivi vikao vitapigwa vita na watu wakakubali vife, manake hamuhitaji kutangaza Uislamu kivitendo. Mimi sina makubwa. Mwenyekiti, Mtume aliwahi kuzungumza neno moja gumu sana alafu dogo, akasema hivi: bihasbi mri'in minasharri ayahqira akhahu almuslima, lile jambo la mtu kumdharau Muislamu mwenzake, hili tu la kumdharau peke yake bila kuwa na jingine, hili tu la kumdharau la tosha kukutangaza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe ni mtu mbaya. Jambo hili bihasbi mri'in minasharri ayahqira akhahu almuslima. Tuna elimu gani? Tunajifundisha nini kwa mashehe zetu hawa? Unapewa nafasi eti hivi haujifundishi kitu. Hata sisi wa chini eti hawaseme na hawa. Tunaheshimiwa kiasi hiki, tunatukuzwa kiasi hiki, tunathaminiwa kiasi hiki. Kama yule anayemdharau Muislamu mwenzake, ile dharau tu yatosha kuwa huwe ni mtu mbaya. Haya, hali kama hii inatangaza nini? Hawa ni kina nani? Ibadallah, al-ulfa wal mahabba baina almuslimin min a'zami maqasidi shari'ati al-islamiyyati al-mutahhara.